Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Aswa siku hii ya pili nikimaanisha tarehe 2 chini ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Katika siasa za Afrika, aswa katika siasa za Kenya, anything can happen. Unaweza ukawa umelala tu usiku, asubuhi ukaamka ukakuta kwamba kuna wale viongozi wenye ambao ulikuwa unatarajia kwamba wataweza kufanya kazi na serikali, unashtukia wako kwenye serikali. Namaanisha nini mtazamaji wangu? Baada ya gazeti la The Star mapema wiki iliyopita kuturipotia kwamba wafuasi wa Raila Odinga huenda wakapewa kazi katika serikali ya Kenya Kwanza. Amini usiamini, kuna yale ambayo yameweza kutolewa. Wiki iliyopita The Star iliweza kuripoti kwamba key Raila allies to land state jobs in Ruto deal. Waliweza kutuambia kwamba wandani wa karibu kabisa wake Raila Amolo Odinga huenda wakapata kazi kwenye serikali ya Kenya Kwanza, aswa baada ya Raila Odinga na William Ruto kuweza kupatana mahala ambapo waliweza kuelewana kwamba Raila Odinga aweza kupewa sapoti asukumwe kuelekea kwa kuwa mwenyekiti wa Afrika, yani kuwa mwenyekiti wa muungano wa Afrika. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa baada ya hilo gazeti kuweza kuripoti hivyo, kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa vile vile na gazeti la The Star. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, gazeti la The Star ni gazeti ambalo haliwezi likadanganya na ni gazeti ambalo limeweza kupewa kandarasi na serikali kuweza kuadvertise tenda zao. Ukiweza kuangalia kwenye gazeti la The Star kila siku lazima uweze kukuta huko juu kuna mahala ambapo pameweza kuandikwa kwamba my government. So gazeti la The Star ni gazeti ambalo limeweza kuaminika na serikali na taarifa ambazo zinatolewa huenda zikawa ni za ukweli. Sasa hivi The Star wameweza kuripoti hivi, amini usiamini, Raila Odinga allies tipped for cabinet, ishara kwamba wandani wake Raila Amolo Odinga wa karibu wameweza kuwekwa kwenye mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba wataweza kuingizwa kwenye kamati ya mawaziri, ishara kwamba kuna wale ambao wataenda kuondolewa kutoka kwa hao mawaziri wake William Ruto, alafu wale wandani wake Raila Amolo Odinga waweze kuingizwa. Na cha kushangaza, gazeti hili limeweza kuripoti ni watu 6. Wa kwanza ni Hassan Joho, wa pili ni John Mbadi, wa tatu ni Wycliffe Oparanya, wa nne ni Nderitu Muriithi, wa tano ni Millie Odhiambo, wa sita ni Junet Mohamed. Amini usiamini. Na ndio maana nakuambia kwamba haya ambayo yameweza kusemwa na gazeti la The Star yakikuwa ya ukweli, kuna watu ambao wataenda kulia. Kuna mgawanyiko ambao utatokea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mgawanyiko mkubwa ambao utapita hata ule mgawanyiko ambao uliweza kutokea kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. At least ule mgawanyiko ambao uliweza kutokea kati ya William Ruto na Uhuru Kenyatta uliweza kutokea kipindi cha awamu ya pili ya uongozi, yani second term of Uhuru Kenyatta Jubilee government. Sasa huu mgawanyiko utaenda kutokea katika awamu ya kwanza ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Unajua kuna taarifa ambazo ziliweza kusema kwamba katika kikao ambacho Raila Amolo Odinga waliweza kuandaa na William Samoei Ruto waliweza kuelewana kwamba baadhi ya wandani wake waweza kuchaguliwa kuelekea kwenye serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu ukiweza kuangalia hapa nchini hadi wa leo Kuna Wakenya ambao wanasema kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza haina balance. Kuna maeneo ambayo yameweza kupewa mawaziri wengi, kuna maeneo ambayo yameweza kupewa principal secretaries wengi, na kuna maeneo ambayo hawana hata waziri hata mmoja, na kuna maeneo ambapo hawana hata principal secretary. Hivyo ili kuweza kuleta usawa na ili William Ruto aweze kupata kura kutoka maeneo ya Nyanza ifikapo 2027, kwa sababu Raila Odinga anaelekea upande wa Ethiopia, William Ruto atalazimika kuweza kufanya what we call a cabinet reshuffle, ambapo baadhi ya mawaziri wataondolewa kutoka kwa nyadhifa zao, kisha wa Raila Odinga wakuwe absorbed. Kwenye serikali ya Bwana Ruto, kamati ya mawaziri eneo la Rift Valley liko na mawaziri wengi. Eneo la Mount Kenya ama ukipenda Mlima Kenya, eneo la kati ndilo linatangulia na kuwepo na mawaziri wengi. Eneo la Nyanza mawaziri wawili, eneo ama maeneo mengine unapata kwamba hawana hata mawaziri. Lakini je, ni akina nani hawa ambao wanaenda kuondolewa ili hawa wa Raila Odinga waweze kuingizwa? Na je, watakubali? Kabla hatujaweza kuendelea mbele, chukua sekunde yako 1 2 3 uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kisha uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 peke yake ili waweze kupata ujumbe huu. Hizi mtazamaji wangu ni habari ambazo zinazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa mwendo wa kasi. Ha? Sasa mtazamaji wangu, eneo la kati ama ukipenda Mount Kenya liko na mawaziri zaidi ya 11 wakiwa wanafuatwa na eneo la Rift Valley. Ni akina nani hao ambao wataenda kuondolewa ili hawa mawaziri wake Raila Amolo Odinga waweze kuingizwa ndani? Na mimi kulingana na mimi mtu wa Azimio, mimi singependelea hawa watu waweze kuingia kwenye hii serikali kwa sababu tayari hii serikali ya Kenya Kwanza imekwisha feli. Kuna watu wataenda kutumia kisingizio 2020, 2032 waanze kusema kwamba serikali ya Kenya Kwanza tulikuwa na mpango, watu wa Azimio wakaweza kuingia ndani wakasambaratisha. The way Bwana Ruto aliweza kutumia hicho kisingizio katika kampeni za 2022, akaanza kusema kwamba mtu wa rege aliweza kuingia kwenye serikali yetu akaiharibu. Kwa hivyo basi ningeomba muweze kunichagua niweze kuleta usawa. Ukiweza kuangalia kwenye haya maneno ambayo yameweza kutolewa na The Star, mtazamaji wangu, wameweza kutuambia kwamba Hassan Joho ataenda kuteuliwa kama cabinet secretary ama ukipenda principal secretary vile vile. Na kipindi ambapo wameweza kutuambia kwamba Hassan Joho, na ukiweza kuangalia katika ile cabinet ambayo Raila Odinga aliweza kuteua kipindi ambapo kilikuwa ni cha kampeni za 2022, Hassan Joho aliweza kupewa land cabinet. Kwa hivyo iwapo Hassan Joho ataenda kuteuliwa, huyu waziri wa lands ataenda kutolewa, ambaye ni kutoka Mlima Kenya, Alice Wahome ataenda kutolewa kwa ile wadhifa ama kwa ule wadhifa wake Hassan Joho aweze kupewa. John Mbadi ataenda kuteuliwa, kumaanisha kuna mtu ambaye ataenda kutolewa katika cabinet ya Bwana Ruto, aidha kutoka upande wa Rift Valley ama kutoka upande wa Mlima Kenya, because kutoka Nyanza tuko na mawaziri wawili peke yake, na hawa mawaziri wawili hauwezi ukaniambia sasa wataweza kutoa Eliud Owalo waweze kuweka John Mbadi, ama waweze kutoa Ezekiel Machogu waweze kuweka John Mbadi. Ni mmoja kutoka Rift Valley ama Mount Kenya ataweza kutolewa ndio John Mbadi aweze kuingia. Ukiweza kuangalia Bwana Wycliffe Oparanya katika serikali ya Bwana Raila Odinga, walikuwa wamesema kwamba Wycliffe Oparanya angekuwa Minister of Finance ama ukipenda waziri wa fedha. Endapo hizi taarifa ni za ukweli, Waziri wa fedha Njuguna Ndung'u ataenda kuondolewa na Wycliffe Oparanya aingizwe pale. Nderitu Muriithi ataenda kufanyiwa what we call cabinet reshuffle. Kuna mmoja ataweza kuondolewa kutoka upande wa Mlima Kenya, wadhifa huo uweze kusalia bado upande wa Mlima Kenya. Millie Odhiambo, waziri mkali tena zaidi, yani mbunge mkali tena zaidi, tunaambiwa kwamba ataenda kuingia kwenye cabinet yake William Samoei Arap Ruto. And finally Junet Mohamed, mbunge wa Suna East, tunaambiwa kwamba ataenda kuingia kwenye cabinet ya William Samoei Arap Ruto katika makubaliano ambayo waliweza kuagree naye Raila Amolo Odinga. Lakini je, hawa mawaziri ambao wako mamlakani wataenda kukubali waweze kuondolewa ili hawa sita wakae absolved? Wataenda? Hapa mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho kitaenda kutokea. Kuna mgawanyiko ambao utaenda kutokea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kuna kutoelewana, na endapo wataguza watu wa Mlima Kenya, they are going to pull out. Viongozi wa Kenya Kwanza kutoka upande wa Mlima Kenya, they are going to pull out from Kenya Kwanza government. Endapo sasa wataenda kusema kwamba sasa wabunge kutoka ama mawaziri kutoka upande wa Mlima Kenya, sasa nyinyi kuna wale ambao tunaona kwamba hamchapi kazi vizuri, sasa nyinyi mtaondolewa, alafu hao waweze kuingizwa. Kuna kutoelewana, kuna mgawanyiko, kuna mpasuko ndani ya serikali. Kuna vita ambavyo vitaenda kutokea ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Kuna kampeni za mwaka 2027 ambazo zitaanza mapema. Na kipindi ambapo mtazamaji wangu haya yataenda kufanyika, uweze ukaamini kwamba iwapo haya yataenda kufanyika come 2027, Mlima Kenya watakuwa na presidential candidate wao, na hii itaathiri kura za William Samoei Ruto. Kumbuka kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2022 mtu ambaye alikuwa ni threat kwa William Samoei Ruto ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo William Ruto atajaribu kuweza kubalance, awaeke hawa wa Raila Odinga ndani ili aweze kuleta what we call balance katika serikali yake ya Kenya Kwanza, ili ifikapo 2027 akuwe ameweza kuwin trust na votes za wananyanza wampigie kura. Na endapo ataweza kufanya hivi, atakuwa amelose kura za Mlima Kenya. Sitaki tuongee mengi. Wazo lako ni lipi kulingana na gazeti la The Star? Do you agree Raila allies waweze kuingia kwenye hii serikali? Do you agree Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, John Mbadi, Nderitu Muriithi, Millie Odhiambo and Junet Mohamed waweze kuingia kwenye hii serikali? Na endapo wataweza kuingizwa kwenye hii serikali, ungesuggest hawa ambao nimeweza kuwataja waweze kuingia kwenye ministry zipi? Ungesuggest akina nani waweze kuondolewa kwenye hii kamati ya mawaziri wake William Samoei Ruto, alafu hawa waweze kuwekwa kwa sababu hawa mawaziri wake William Ruto wameweza kuzembea kazini? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako la maoni. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni ombi langu kwamba mpenzi mtazamaji usije ukaondoka bila ya kupiga subscription. Piga subscription, like video ili tuweze kusonga mbele. Ukipiga subscription, like video, uweze kushare kanda, mtazamaji wangu, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. By the way, kabla tujaenda mbali, mbona wakuweza kutaja Bwana Fred Matiang'i? Mbona wakutaja Bwana Fred Matiang'i? Ama Fred Matiang'i ni wa Uhuru Kenyatta na hawa wengine ni wa Raila Odinga? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.